Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa ala, amma ba'du. Ulimwengu wetu umekumbwa na matatizo ya riba. Riba, itikadi ya watu ni kuongezekewa kwa haraka katika kupata, na riba itikadi ya kidini ni kuharibikiwa kwa haraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, la taqumu saa hata yakula nnasu riba faman lam yakulhu yusibu min ghubari, hakutoka kiama mpaka watu wale riba, sokula atapatikana na vumbi. Sasa muamala wote takriban una riba. Riba ni kitu gani? Riba ni sampuli mbili, kuna riba alfadli na riba alnasia. Riba alfadli ni kumwongezea mtu kitu katika kununua au kufanya bei mbili. Mtume zuia bei mbili katika bei moja. Ukinunua keshi hiki ni bei kadhaa, ukinunua kwa instrumenti kwa deni ni bei kadhaa. Hii ni makosa, ni lazima ununue bei moja. Kama mathala hakuna budi, kama ndio ulimwengu wa sasa, wewe mwenyewe ukaenda pale dukani umekwisha kuamua, mimi naenda kununua kwa deni, mimi naenda kununua kwa taslimu, basi usiende kuuza pale dukani, kutakuwa ni muamala miwili pamoja. Hapa nimekwisha kujua hapa bei gani, bei kadhaa, basi nikitakulipa kwa kila mwezi bei gani, bei kadhaa, basi wewe mwenyewe ununue bei moja tu. Sasa mimi nataka kununua hiki, nitakulipa kila mwezi shilingi kadhaa.
Hiyo yafaa.
Bila ya kusumbuza mwenye duka. Maana ni muamala wewe umekwisha kupanga, mimi nataka kununua kitu kwa deni tu basi. Mtasikizana, nipunguzia, niongezea mpaka nini. Ama kwenda kuambia bwana, keshi bei gani kadhaa, kwa instrument bei gani, bei kadhaa, paleta kwa ni riba, sababu umefanya bei tena. Mtume alizuia hakuna bei mbili katika bei moja. Lingine ni hawa watu ambao kwamba waamilia nao na watu maskini, huwajengea kitu cha 100,000 kisha kawatoza 200,000, na katika kuwatoza wakahuongezea. Hapo ndio ya ayyuhalladhina amanu la taakulu riba adhafan mudhaafa. Sasa ile adhafa mudhaafa watu huelewa, labda usile kwa wingi katika kula 1000 ukaongeza 100 ukaongeza 50 haidhuru, lakini sio ule 1000 kwa 500, hapana. Adhafa mudhaafa ni kwa kile kitu wewe baada ya kupata mara mbili na utambana ule mtu, kisha umwekee na sharia, na ukitonilipa pengine mpaka muda kadhaa kitu utakitukua mwenyewe. Sasa ule mtu una hamu ya kuongezewa, una hamu ya kukosa kile kitu. Hili ndio muamala mbaya katika miamala, na pengine akutoze kila mwezi, badala ya kupunguza deni yako aongeze yeye. Mathalan akutoze shilingi 600 kwa kila mwezi. Sasa 600 yeye akate 400 katika hesabu yako, 200 ndio kupunguza deni. Makosa ambapo afadhali yetu kwa 200 wewe ukupe 400 upunguze deni ili kitu kiwe chako haraka, la kisha baada yake akuletee matatizo kwamba hukuweza kulipa, akutukulie kile kitu. Baada ya kutukulia hakurejezei uliompa, akwambia la, atachukua kile kitu kamili. Baada ya kuwa palipo umelipa pengine mwaka mzima au miaka miwili, akunyang'anye kile kitu. Muamala mzuri ni ulikuweko baadhi ya miji ya kwa huja mtu tajiri akwambia, bwana, mimi nipa ardhi yako, nitakujengea nyumba kadhaa kadhaa, kisha nitakupa flat moja, shuka moja ni yako pamoja na marafiki zake na haja zake, kisha ile nyumba ikodishwe, kile kipatikanacho ulipiwe deni yako. Baada ya miaka 10 20 ulipiwa deni yako bila ya kutozwa chochote. Ule ni muamala insania. Muamala kama huu hufanywa na baadhi ya bunuki islamia, wakakusaidia wakakujengea kiumaskini na wewe ukalipa kiumaskini, wakakusimamia wewe na wao wakaongeza faida. Mathala wao watajenga kwa milioni 1, watakuzia wewe kwa milioni 1,500,000 dhahiri, lakini hawakutozi wewe, watafaisha muamala hii kile kile kitu wewe ukilipa na wewe huna habari na huko kupunguzia, na pengine wakati mwenyewe hasa haya nyumba yako hii, lakini kila mwezi wewe tuletee kadhaa, 20,000, 30,000, 40,000, ukimaliza deni yako tutakupatia kitu. Miamala kama hiyo pale hufaa. Miamala ambayo kwamba haifai Ni ile ambayo kwamba dhahiri ni kunyang'anyana tu, na hakuna kitu kiovu kama riba. Mtume riba 73 baba adnaha mithla an yankiha ar-rajulu ummahu, riba milango 73. Madhambi duni ni kama mtu kulala na mamake. Wa inna arba riba alistitalat fi ardhi muslim, na riba kubwa ni kumtukana Muislamu ukamkilia bila sababu. Na riba ndio haina baraka. Alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi takhabbathu shaytanu min almas. Utamwona usimama kama ule hapa ndio na marohani, mtu kupanda na marohani mfano mkubwa sana. Utamwona ameruka, amepanda, amepiga makelele, lakini mwisho utamwona amevunjikiwa, hana chochote. Na wale wale riba ukwambia innamal bai'u mithlu riba, na ukwambia kinyume, bei ni kama riba, sio riba ni kama bei. Bei pia na riba bwana, kabisa, bei zote ni riba. Wewe utaona kuna kitu shilingi 20 Malindi, uje tuuzie hapa kwetu Mambrui kwa shilingi 25, si riba hiyo? La, pale ni muamala. Innamal bai'u an taradhin, bei kusikilizana. Katika kusikilizana kwa bei moja, wewe unataka kununua kitu shilingi 10 kiuze kwa shilingi 100, ruhusa, lakini kwa sharti mbili. Kwa sharti kwanza, usifanye ihtikari, monopoli, ukakifunga ili kipate bei kubwa, uuze kwa bei ambayo kwamba yapita ndani ya mji. Mimi nimenunua kitu nikipeke mbali, maana ninunua kitu huko ndani mwisho wa magharibi, uende kuuze mwisho wa mashariki, na tofauti faida ni adhafa mudhaafa, haidhuru katika sheria ruhusu. Mathalan kule chauzwa shilingi 200, lakini kikipeka sehemu za mwisho kwa mashariki chauzwa shilingi 600, ruhusa katika sharia, si riba ile. Riba ni kuwa kuna miamala ya kudanganyana, lakini antaradhin si kitu. Waweza kununua kitu leo wewe shilingi 100, kesho ukakiuza shilingi 1000, haiambii ni riba. Shilingi 100 kwa shilingi 1000 kwa kesho, haiambii ni riba, madamu ni bei moja, kauli moja, na mtu mwenye kitaka atanunua. Kitu ambacho kwamba kilikataza katika sharia ni wala yabi ahadukum ala bai ba'dhi, wala yabi ba'dukum ala bai ba'dhi, kumuuzia mtu kumharibia bei yake. Mtu ametaka kununua kitu kwa shilingi 100, wewe kama mimi nitakuuzia kwa shilingi 50, au ukamwambia bwana mimi nataka kukiuza kwa shilingi 100, kwamba niuzie mimi kwa shilingi 150, la, ile haifai, ni kuharibiana bei. Lazima tuwe na muamala wa Kiislamu. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat, riba huondosha baraka, lakini sadaka ina baraka. Wama ataitum min riba liyarbu fi amwali nnasi fala yarbu inda Allah wama ataitum min zakatin turiduna wajha Allah fa ulaika hum mudhaifuna. Riba wewe utarajia utapata faida, kumbe utapata hasara. Zaka utaona wewe hutoa, lakini ndio zenye baraka. Na baraka ya zaka maanake ni kuondosha ile macho ya binadamu na zile ihi za binadamu na chuki. Ona huyo akipata tusaidia, watakuombea Mungu na watasimama na kiamiliana na wewe watakuamiliana naye kwa ikhlasi. Maanake binadamu akiwa na uhuru wa kutaka na uhuru wa kukataa huwa na ikhlasi zaidi. Kwa sababu hiyo ndio wale wenye communism au capitalism wakafeli, sababu ukifanya kazi wewe hujua mimi sifanyi kazi nitapata mimi, nafanya kazi kupata wakubwa zangu. Ndio serikali zote kwanza haikusikiliwa katika communism, shuyuia haikupatikana. Wamefika katika ishtirakia, lakini ishtirakia waliopata wamefeli. Kila mahala pa ishtirakia pamefeli, kwa sababu yake hakuna ile ikhlas na maanawia kufanya kazi. Lakini mtu akijua huyu mtu mfanyiao naye husaidia, huyu mtu mfanyiao naye ni mwaminifu, na yeye pia hufanya istithmari zaidi ili na yeye apate kunufaika zaidi. Hii ndio Uislamu umeweka maudhui ya riba kuwa ni kitu kibaya, sababu riba ni kunyanyasa na kunyang'anya. Kile chakula ukilacho leo, sasa ukiona riba wewe, kama tumeweza weke hesabu mbili, kuna hesabu account number 1 na account number 2. Kama tulizungumza Hadramuti na baadhi ya ulama wakasema zile pesa zile safi ziweke katika namba rakamu awali zile ziweke. Sasa zikiongezeka zitoe uziweke rakamu thani. Hizi rakamu thani utazitumia kwa mambo yale ya kahari, ya ittihadi, ya kulazimishwa, kama kutozwa ushuru, kama jamariki, kama hizi za kisasa za VAT, sijui za nini. Kama hapa kwetu Kenya kuna leseni karibia 18, sijui za kazi gani. Basi zile utazitoa ukiwapelekea ukiwarejezea wenyewe.
Zile zako safi zibakie. Utasaidia mambo ambayo kwamba ni dharura, kama wakubwa wakubwa kuja kutoza mara zote, muda huyu mkubwa ataka hiki, muda ataka hiki, utazitoa. Au jambo la kuzukia ambalo kwamba hakuna budi, mathalan mtu amechomekewa na moto, nyumba yake yote imekosekana, waweza kumsaidia ajenge. Au mtu akwenda hospitali siku hizi mamilioni 2, milioni 3, waweza kumsaidia. Lakini usisaidie misikiti, usisaidie mambo ya kheri, almasail khairia yote usisaidie. Ni mambo ambayo kwamba ni kama kuzitoa zile senti. Ama kuna nitaziata katika benki au niwatie wenye benki, nikawa tulizungumza, kuna baadhi ya wafalme walikuwa na mabilioni ya madolari, wakaiata ile faida ile walipata katika mabenki, faida bunuki, pesa zile zikatukuliwa zikaenda kupelekewa Mayahudi kufundisha vijana tadribi ya majeshi kwa kuwapiga Waislamu, ikawa ni mabilioni mamilioni. Na pengine hizi pesa tumiao ndani ya makanisa, pesa tumiazo ndani ya wasaili ya tansiria hizi zote ni pesa ambazo kwamba hutoka katika zile fawaid bunuki za Waislamu. Waliweka bunuki Islamia wamefanya jambo zuri sana, lakini kitu kilichopungukia wafuate muamala wa Kiislamu, na wenyewe walishukuru kwa wamefaulu, lakini zile dola kubwa kubwa, zile dola zile ambazo kwamba zenye super powers kama ninao, hawataki kitu chenye jina la Uislamu kufaulu. Lakini hakuna benki zilizofaulu kama za Kiislamu, na hakuna watu waliokuwa matajiri kama Waislamu katika benki za Kiislamu, na hasa wakiamiliana muamala wa Kiislamu kwa namna itekanayo. Hii ndio baadhi ya nadharat katika riba na baadhi ya bunuki. Sio kwa sherehe ya maudhui, ama sherehe maudhui yataka muhadhara kamila wa saati. Hii ni kama kutanabahisha. Pesa namba ya kwanza ziweke safi, namba ya pili saidia jambo ambalo kama hutarajii thawabu wala hutarajii kushukuru, ni kama ni kustoa wewe zimalizike. Ule mtu ambaye kama ni mutari hana budi na huwezi kumsaidia kwa namba kama hiyo. Na ukiweka pesa nyumbani utadhurika, lazima iwe katika benki upate kuhifadhika, na usiweke pamoja baina pesa. Lakini katika benki utangamana. Hiyo ndio kitu ambacho kama amesema Imam Ghazali, huwezi kukimbia haramu na halali kutotangamana. Ile shilingi nilionao mimi hapa 100 imepita kwa mikono ya watu wote, imepita kwa wezi, imepita kwa malaya, imepita mpaka nilipoipata mimi. Sasa katika sharia huwezi kwenda kufanya bahthi kama hizo. Hiyo ndio kula taamuki, hiyo toka wapi? Na hata ikatoka benki ikaja kwangu moja kwa moja, ikirudi mara ya pili itakuwa imepita mikono zaidi ya 100. Ndio wanazuoni kwa pengine kimepita mikono 100 mpaka kwa kila wewe. Basi hapa ndio maneno mafupi na tutatosheka na hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mtume sallallahu alaihi wa sallam, anna la yati ala nasi zamanun illa walladhi ba'dahu sharrun minhu, haziwajii watu zama zote ila za mbele ni ziovu zaidi. Hii ni umumi. Usiulize suala zako kama mmoja alipomwambia hadithini, akamwambia itakuwaje sasa wakati wa Hajjaji bin Yusufu na wakati wa Imamu Shafi. Ile ni tusiangalie fardi, tuangalie ile mujtama ule wakina Imam Shafi, sio wakina Imam Shafi ulikuwa umeshuka zaidi kuliko wa pale pale, kuna matabiina, kuna mashehe. Sasa ulimwengu wetu ndio mbaya zaidi. Sufyan bin Uyayna alipozungumza hadha zamanu sukut wa luzumul buyut, si zama za kunyamana kati majumbani, waridha bil quti lan tamut. Alipokuja al-Imam al-Ghazali akasema fa kaifa law ra'a zamanana, kama galizona zama zetu. Alipokuja al-Imam al-Haddad kana fa kaifa law ra'a zamanana, law Ghazali galizona zama zetu. Sasa sisi tunene vipi sasa zama zetu? Leo sema Mtume hala jana ala nasi zaman hata yarau al-munkara ma'rufan wal ma'rufa munkara, mpaka sasa munkar ni maarufu na maarufu ni munkar. Ulimwengu wetu huu tulionao sasa, tukizungumza kwa ufupi, ni ulimwengu mbaya sana. Na mbaya ubaya kwanza ni kwa upande wa wanawake. Ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala rijali min an-nisa, sikuwa hata baada yangu fitna yenye kuwadhuru wanaume kuliko wanawake. Wanawake sasa wamekuwa wako huru, sio huru ya kunini, maanake wafanye watakalo. Sasa zamani watu wakitafuta wanawake kufanya maasia, sasa wanawake ndio watafuta wanaume. Hata kama huyataki yale maasia, utaona ile namna watu Zakhrafa zilikuweko, khalaa ilikuweko, watu na watangamanao, na haya mambo yaliyozuka sasa ya siaha, watu waenda wakatembeleana, ati kuna kwenda kukumbaa, kuna nuza, kuna mandhari, kuna picnic, kuna nini. Hii yote ni wasaili za ighrai. Kuna hizi ma video, ma TV, ma internet, kuna zipindi zile tahta sufri ambazo kwamba ndio zibaya zaidi. Wewe peke yako chumbani ukiangalia utasisimka mwili wako, lakini utaona watu wameketi angalia na binti yake na nini. Na kitu kimoja kilonufaisha umma sana ni hizi mobile, na kitu kimoja kilodhuru sana ni mobile, sababu waweza kumtoa mwanamke nyumbani saa yoyote na babake na mamake hana. Zamani ukimtaka mwanamke uliketi siku mbili umejificha mahala, atapita lini, atatoka lini. Sasa umfanyia na namba tu, akaingia chooni, mkazungumza, mkaagana, mkaenda mkafanya mtaka kuyafanya na mkadanganyana, na baba hajui, na pengine akaja kule kule nyumbani kwako na akafanya maasia na wewe hujui. Lingine ambalo kwamba limezoenea ni mukhadarati, kila sampuli. Leo shabab ukienda katika mujtama, hasa mujtama wa Kiislamu, utaona shababu wameketi mahala wametundua, wamebuaza, si chochote wametumia, si brown sugar, sijui wametumia nini. Leo ukiangalia shababi wetu hawana dini, ni machafu kila sampuli, fawahish zote, kile ule uchafu ambao kama uliotajika hufanyika sasa. Kama alizungumza mzee wetu Sheikh Abdallah Kadara, zamani tulikuwa naudhu billahi minash shaitani rajim. Siku hizi sheitani hutukimbia sisi tuje tukampoteza. Tumezua maasia ambayo sheitani hajayaona. Sasa sisi tumekuwa kukimbia kufanya machafu kwa namna ambayo kwamba ni hali mbaya. Waweza kufanya machafu mbele ya baba na mama, kwa wanaume na wanaume, wanawake kwa wanawake, vijana kwa, hakuna tena ile haya. Kisha baada yake wizi ambao kwamba uko tena siku hizi ni yule mwizi ambaye kwamba aweze kuibia na wewe ukafurahika kwa huibiwa, akakutia hasara. Kisha baada yake afkar, fitna zilikuwa sasa ni afkar warida zile zenye kutoka nje, hapo kwamba za kupa fikra utaishi maisha wale buasa, saa zote ni dhiki. Ukielezwa mambo ya dini ni dhiki, ukielezwa dunia ni dhiki, mpaka tumekuwa sisi hatujui sasa, kama ilivyosema Qur'ani, fa aina tadhhabuna, maendeo wapi, tutafikia mahala gani? Leo majumbani watu wamekuwa hawawezi kuangalia majumba, bali kumesikia munkar, pengine binti na babake afanye munkar, baba na kijana chake afanye munkar. Utakumsikia namna ambayo kwamba hata mimi siku moja niko nyumbani nimelala katika baadhi ya miji, nyumba jirani, binti atukana na mamake wao wawili, mimi kule nimefunika blanketi, yale maneno mengine siwezi kuyasikia, na wao huinenea tena kwa makelele, kisha huambiana maneno, mimi hutetema kwa maneno ambia nao. Basi na hasa ulimwengu wa gharbi, alam al-gharbi, ndio imekuwa sasa wewe ukitofanya maasia onekana wewe bado katika nyuma. Kule ukiwa na maasia zaidi wewe ndio huwa unaendelea zaidi. Mpaka kuna kisa kimoja tu ambapo kama nitamalizia, kuna sehemu maalumu, kisha ni wakia na ule moyo uko mpaka uko hai mpaka sasa. Amekwenda kwa daktari ataka dawa, daktari ni mwanamke wa Kifaransa. Ule mwanamke kapita ndani, ule bwana kiingia ndani kamtamani ule daktari, wakaanza kuendelea na mambo yao. Watu wakiwa nje wamepangana bao karibu 30 wangojea madawa. Mwana daktari akaja, daktari mkubwa, kama mna nini? Kama hawa wameingia ndani karibu ya robo saa nusu saa hawatoki. Daktari akiingia huona mwanamke na mwanaume uko juu na chini. Basi yule badala ya kuambia ni vipi, akamwambia kantinye, endeleeni. Mpaka yule bwana hamkula kantinye jina lake. Basi munkar namna hiyo ndani ya hospitali, katika ndani ya amalia ambapo kama hawakuweza hata kuagana. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kitakujazama mwema kama Sayyidina Abubakar ni yule atakwambia mtu bwana ondoka hapo barabarani, nenda nyuma kidogo, hapo watu wote hukuona. Hawezi kuambia acha, la, ondoka hapo ni barabarani. Basi na fitani kama hizo ziko, na fitani za mwisho ambazo kwamba ziko ni tashwihi sum'at alislam, kuharibia jina la Uislamu. Hakuna watu wazuri katika tarikhi na watu wenye uaminifu, watu ambao kwamba wenye mustakabali mzuri kama Waislamu. Leo tumefanyishwa namna tumekuwa ni Waislamu tu. Mathala siku hizi kuna mukafahatul irhabia, washikwa ni Waislamu tu, na filhali Waislamu wengi hana matatizo, wenye matatizo ni wasoko Waislamu, na irhabia kuundwa kisha baadaye wakashikwa watu. Irhabia ni kitu kimeundwa kisha kushikwa watu, na Uislamu huonewa bila sababu. Kwa sababu hiyo yataka tutarabahi na ulimwengu wetu, Huu ni ulimwengu wa fitna. Kuna fitna kama la Mtume, fitnatun amia, fitna kipofu itatupata sote, lakini njia ya tisama na fitna kama hii ni kurejea kwa Mwenyezi Mungu na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kushikamana na zile mwendo ambao tulioatiwa kama mwendo ulikuwa na salafu yetu salafu na salih namna walioishi. Ukiwa na wataka maasia, iko njia ya taa ufahili. Turejeni, Mwenyezi Mungu atupe taufiki, turudi kama namna walikuwa wao na sisi tuwe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuzungumza maudhui ya kuwa mtu aweke dini mbele kuliko dunia. Si maana Muislamu hatafuti dunia, ni maana Muislamu huitawali dunia na akatawaliwa na dini. Dini ndio maan thabita rasikha katika nafsi. Mtu yote akiwa na wazi dini hahitaji serikali, hahitaji nguvu, hahitaji rakaba. Lakini mtu kama hana wazi mapekee ya kidini ya kumsukuma, basi huo mtu ule una faudhawia hii ni iliyopatikana mbaya sana. Na katika kitu ambacho kwamba kilosaidia sana Uislamu ni ile taathiri ruhi ya Kiislamu katika mambo ya kidini. Muislamu akishika dini kweli kweli hubadilika mpaka akhlaki zake, akabadilika mpaka mwendo wake, akabadilika mpaka ile ijtimaati zake. Akienda barabarani utamuona, katika muamala utakuwa na sidq. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema ad-dinu wal muamala. Katika nyumbani akawa ni Rabbul Bait, ambaye kwamba nyumba nzuri. Akiwa ndani ya siasa atakuwa ni mkweli akiaminiwa. Na tukiona siasa watu shutuka. Siasa ni kujua namna ya kuendesha jambo lolote, hata kuendesha wanyama kwa njia sawa sawa, wasifu ya wale kula siasa. Na leo fikra tuliopewa sisi, kama wale ndugu zetu hawana dini, dini yao ni jumudi, dini yao ni khumudi, dini yao ni humudi, kuzinyika, kududumia. Wataka sisi Waislamu tufanye kama hii, maana kama nakwambia faslu dini ani siasa, kuweka dini mbali. Muislamu ni dini aina makana, akilala ni dini, akiamka ni dini. Kuna adhkari naumi, adhkari la kufungua biashara zimewekwa zile adhkari, maanake dhikri, kukumbuka pale ukifungua biashara ukumbuke mimi na Mungu ndio saidia biashara. Ukaenda kulala ukumbuke, ukiamka ni alhamdulillah alladhi ahyana baada ma amatana. Kisha baada yake uwe na picha ya dini, kitu kiliwekwa maskuli na wazungu kina Gladstone na mfano wao katika mwaka 1878, kitu waliokilenga ni kutoa dini katika nafsi za watu ili wasome mambo yao, kwa sababu na Uislamu madamu wameambatana na Qur'ani, madamu wameambatana na maongozi na wengine katika sherehe, madamu kuna Al-Kaaba, madamu kuna Azhari, alhadafu ni moja. Madamu wana dini, Waislamu ni watu hawawezi kusarifiwa namna wanaotaka. Madamu hawana dini, wao na wengine ni sasa. Ule mmoja uliulizwa, kwa nini Waarabu wapigana na Mayahudi miaka na hawashindi? Akamwambia sababu Waislamu walipokushinda walikuwa wana dini tu, basi Mwenyezi Mungu amechukua ahadi kunusuru dini yake. Sasa wao Mayahudi na Waislamu wenyewe tabia zao moja, ndani ya vita vao na ulevi, ndani ya vita vao na malaya, ndani ya vita vao na wizi, na Mayahudi vile vile. Sasa Mungu ataangalia upande gani? Wote wa sampuli moja. Lakini leo Waislamu akatoka kiuislamu kweli na dini na ibada na khushu, sio kwa maana atawapiga Mayahudi mabomu wamalize. Mayahudi wenyewe watakimbia waate kama waliponena wao, leo Waislamu wataswali alfajiri kama Juma, sisi tutashindwa bila vita, bila silaha. Waka alfajiri yao hudhuri yao itakuwa kama Juma, tutashindwa. Leo watoto wetu maskini, hasa ndio sehemu za Ulaya kule, wakenda huona tamaduni kubwa ni kufanya kama wao. Baada ya kuwavuta wale wao waje kwetu, huvutwa sisi tukaenda kwao, bali tukawashinda sisi, sababu ile ladhatu tajdidi ile kwa tumepata mambo pia, tukafanya maovu zaidi kuliko wao. Mpaka wakatupigia mifano ya kwa kumbe Waislamu ni waovu zaidi kuliko sisi. Na zamani nakumbuka katika sitinati ni mwana mmoja mkubwa wa kiserikali akamba, nimetembea majela yote ya Kenya, nimeona Waislamu ni 10 au 5% katika kila jela, na kula ambako ametoa jela kwa Muislamu si Muislamu swafu, lakini wasalia wote ni wasio Waislamu. Ule jaji akanena tena kwa sabinati, akanena Muislamu yote akiapa kwa Mwenyezi Mungu na akashika mswahafu ni tabu sana kukhalifu. Mkristo hata akaapa kwa Biblia ndani ya kanisa, ndani ya kiti, huata pale pale kama kuapa kwa gazeti. Kwa sababu nini? Ile alwazi'u dini ni kitu kubwa sana, na kitu ambacho kama kitakupa alwazi'u dini ni kuwa roho yako, na utapata faida mbili. Faida ya kwanza utapendekeza katika mujtamaa. Faida ya pili utakuwa na inshirah. Mtu akiwa na dini una inshirah, maanake atajua kuna yusibana illa ma kataba Allahu lana, litupatalo Mungu atuandikia. Kipatikana furaha kama zile ile hadithi ya Suhaib ilipokuwa na Imam Muslim, ajaba li amri almu'min, hadithi maarufu, jambo la Muislamu hustaajabisha, inna amrahu kullahu khair, jambo lake lote ajabu, ina sabatu sarra shakara fakana khair, patikana furaha ushukuru, hafanyi kibri, wa ina sabatu dharra sabara fakana khairan lahu. Yote nini? Ni kuwa una dini. Sasa hatukatazi kufanya dunia, tutengeze maroketi, tutengeze manuklia, turuke twende mbinguni, twende tuwashinde wao. Sisi tuko ndio safu muqaddam, tuweko sisi katika hizi maendeleo ya fadhaia, maendeleo ya kisasa mpaka mafoka alfadhaia zote, lakini na dini yetu na khushu yetu na adabu yetu. Si maana kwa Muislamu inkhilaa ni dini ndio atakuwa ni maendeleo. Hata siku moja Al-Habari Badawi akizungumza kama nasikitika, utaona vijana kutembea kwa suruali fupi. Kwani ukivaa suruali mrefu ndio husikilika katika lile jambo? Au ukaenda katika mashule kwa suruali mrefu na ukaenda katika shule suruali fupi, akili hungia wakati gani? Au mwanamke kaenda shule kwa hijabu na mwingine akaenda bila haya. Masomo ni masomo na haya na tahatuki ni kitu mbali. Pengine yule mtoto mwenye haya huwa na ghera zaidi katika masomo yale yasoma kuliko yule mtoto ambaye kwamba la yubali, ambaye kwamba afanya lolote liwe litakalokuwa, ule hajali masomo, hajali nyumba, hata albaitu said hukosekana. Maana nyumbani huwa ni mkorofi, mama na babake wamechoka. Lakini yule mtoto akiwa na dini hujua huyu ni baba, atampa heshima ya baba, huyu ni kijana, atampa heshima ya kijana, huyu ni ndugu. Lakini yule mtoto ambaye kwamba hana dini, basi huonekana yeye si chochote, hata kilmurua chochote, kufanya jambo lolote la kuvunja murua hajali. Tufanyeni kazi na tusomeni, lakini dini yetu ituongoze, tutawale dunia. Kama mwisho, kama neno Habib Saleh, kuni dunia wala takun dunia, wewe kuwa ni ulimwengu, usiwe mlimwengu. Ukusanye ulimwengu mzima, lakini usitawaliwe na ulimwengu. Wewe utawali, ukontrole katika mkula unaotaka, hapo ndio utaweza kufaulu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa salatullahi wa salamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ni fursa nzuri ya kupatiliza katika kutumikia dini kwa watoto wetu na ndugu zetu ambao kwamba wako Ulaya waishi na kutakuyua mambo mengi ya kuweza kufanya kule, hasa ambao kwamba wako Britania. Na mfano huko tueleze baadhi muhimu, na kuna masala muhimu ambayo kwao watakayeeleze ili tupate nafuu sisi. Masala ya kwanza, sisi twasoma maulidi na lengo la maulidi ni kufurahikia mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Ndani ya kufurahikia mazazi ya maulidi yataka tuwe na lengo ambalo kwamba faida ya maulidi tuyatumie namna gani maulidi. Furaha ni sawa, kufanya kwa furaha, kusoma kisatul maulidi nathran wa nadhman, kutolewa kasaidi, kila ambacho kwamba sharia haikuharimisha kifanye, kutolewa karamu, Tutembeleane. Lakini hadafu ya maulidi ni kama alionena Alimamu Alhabshi radhiallahu anhu, na ndiye shekh wa maulidi, akasema jumuu lilkhair fiha kullu da'i yaqum yudhakiru nnasa bittaqwa wa yashfi lqulub. Jumuu lilkhairi ni mikusanyiko ya kheri, fiha, katika mikusanyiko huyo, kullu da'i, kila mwenye kulingania asimame. Kula hini ni ya tafrika, si ya jami, maanake si kila maulidi yote ni kwa kila dai. Maanake ndani ya maulidi mamoja kutakuwa kuna duati karibia 50, wakiinuka wote kullu dai dakika 10 itakuwa ni masaa mangapi? Maanake kila maulidi ainuke dai mwingine, maanake katika kila maulidi ainuke kila dai. Sasa itakuwa ikimalizika ile maulidi, duati wote wamefanya kazi ili watupe fikra, afkar haya, tufanye nini kwa haya maulidi. Maanake maulidi ni nuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemletea Mtume sallallahu alaihi wasallam duniani atuenezee nuru, na ile nuru baada ya kuwa imekwisha kuzawa ile nuru tuitumikie namna gani? Ndio sasa tufanye kazi kama hii. Maanake Sayyidina Al-Abbas bin Abdul Muttalib kwamba anta yawma wulidta ashraqat al-ardu wa dhaat bi nurika al-ufuq, ulipozaa ardhi iliingia miangaza na pambizo zikashika nuru. Fanahnu fi dhalika an-nur fi dhiya wasubul rashad, na sisi katika nuru hiyo tuko ndani ya mwangaza na tupita njia. Sasa ile nuru tuitumie namna gani? Maulid ndio mabda, lakini hadaf ni yaliyopatikana baada ya maulidi. Kwanza hadaf ni yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wa sallam, kama alionena Imam al-Kirmani alipoulizwa ma huwa alhadithi, akamba innahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam min haythu annahu rasulullah.
Sallallahu
Maulidi ni yeye mtume kwa kuwa yeye ni mtume.
alaihi.
Sasa yeye ni mtume, amefanya nini? Basi hapo nataka tufanye wakati mrefu ndani ya maulidi au wakati muwazza katika maulidi, baina ya kufurahika na baina ya kupata irshad. Mimi nazungumza kwa maulidi thalatha aqsam. Kuna pambo, kuna na jambo, kuna na mavuno. Pambo ni zile kasida zile ni kupamba zile na kasida na kunini na furaha na kila kitu na kile ile shamra shamra zifanyazo kula pambo. Jambo ni mawaidha, ndio lengo la maulidi, kupatikana watu watoe mawaidha, yale mawaidha murakaza kwa hali iliyo na namna gani sisi Waislamu tutafanya kazi, na mavuno ni ile dua baada yake tusome. Lakini maala asafi shadidi, tunaona watu wamekuja kwenye pambo wamejazana, likija lile jambo, kuna mtu amekuwa na haraka ataka kuondoka, amekuwa mimi na haraka mimi. Ikija ile mavuno wakati wa dua ndio hakuna mtu hata mmoja. Sasa imekuwa enda kinyume. Afadhali kule kwenye pambo tukawa kidogo, lakini katika jambo tukaongezeka, na katika mavuno tukavuna. Mimi nimeona baadhi ya mawalid Hadramut na baadhi ya mawalid Hijaz, makhatibu watisia mpaka 10. Maulidi wausoma kiasi mpaka watakuwa na shirahi, lakini makhatibu wakawa 9 10. Tumehudhuria Jidda, tumehudhuria Mina, tumehudhuria Tarim, tumehudhuria mahala kadha kadha, tusikia makhatibu 9 na 10, na kila khatibu akatupa faida mpaka tukiondoka ndani ya maulidi tutakuwa tumepata fawaid na awaid ambazo kwamba ni mzuri, zitaweza kutufanyia istighlali sisi, kwa sababu sisi tuhimiza maulidi yasome, lakini ile maulidi ni pambo tu, jambo la wenyewe ni mawaidha, na lazima mtu ainuke asizungumze alkhutbatu taqlidia. Kuna khutba taqlidia tunene maneno yale, tuzungumze waqi. Afdal alilmi ilmu alhal. Hapa kwetu kuna matatizo kadhaa, tuyaalijini namna gani? Na mwingine lala, kuna jambo kadhaa tuliogopea, kuna hatari kadhaa. Maanake tukitoka ndani ya maulidi tuwe tumekuwa sasa si Waislamu, tuna afkar haya za kuweza kujenga mujtamaa wa Kiislamu ambao kwamba utashukuriwa na ulimwengu mzima, ili na Waislamu wawe na msimamo, waweze kuongoza wengine, waambie Uislamu ni huru kwa sababu ya maulidi. Kisha baada yake yatakarrar yale ya maulidi, kwa sababu ndio lidhaka ahlul ilmi sannu almaulida, wameweka sunna maulidi kwa sababu aujulikane Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Hii ndio maoni yangu Katika maulidi na faida ya maulidi, na tupatilize haswa mia ambayo kwamba kuna aqaliyatu muslima kule ndio yataka sana maulidi yafanye kazi kama waliofanya wazee wetu walikienda kufanya maulidi sehemu za Uganda kule, walikisilimu watu. Mimi mhudhuria maulidi na mzee, maulidi mamoja tumesilimu watu 18.
Mashaallah.
Sehemu za Arua kufanya maulidi, maulidi mamoja kasilimu watu 450.
Mashaallah.
Sasa na sisi tupelekane maulidi namna hii. Hii ndio maoni mukhtasara katika maulidi. Walabibu takfihi ishara, mwenye akili ishara utosheka.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu atuongoze kwa njia sawa, tunufaike kwa tuyafanya yote na kila kitu kifanyacho, ikiwa ni dhikrayati, ikiwa ni munasabati zote ziwe lengo ni tawia, kuliko lengo ni furaha tu, bahaja biduni tawia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah haqqa hamdihi wa salatu wa salamu ala ashrafi abdihi wa ala alihi wa sahbihi min ba'dihi, amma ba'd. Tumependa kuenesha Waislamu ni nguvu wakishikana, na Waislamu ni hasara kubwa wakiwa watakuwa mutafarriqina. Qur'ani imetueleza mahala pengi sana, na aya maarufu ilikanao ni wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, mshikamaneni na kamba Mwenyezi Mungu kwa umoja, msifarikiane. Na aya nyingi sana, walafa baina qulubikum, na aya za wahda alislamia ni nyingi sana. Kitu ambacho kwamba kilinistaajabisha ni maneno ya shair alislam alprofesor Muhammad Iqbal aliponena fi qadimi dahri kuntum ummatan lahfa nafsi kayfa sirtum umama kullu sha'bin qama yabni nahdatan wa ara bunyanakum munhadima. Zamani za nyuma ilikuwa ni umma mmoja tu, Waislamu tu. Lahfa nafsi, nasikitika nafsi yangu, kaifa sirtum umama, leo mbona imekuwa na umma wengi? Kuna naarat zimezuka, machuki na nini, na watu angalia masalih fardia. Na katika madhara makubwa yaliyodhuru Uislamu ni ya alqaumia. Kwanza sisi ni kabila kadhaa, na maradhi haya msikitiko yalianza kwa ndugu zetu Waarabu kwanza, wakaazizisha alqaumiyatul arabia kuliko al-ummatul islamia, mpaka wakati mwingine hukosea ibara. Hili jambo tahumu al-ummatayn al-islamia wal arabia, wote muhimu umma wawili wa Kiislamu na wa Kiarabu. Kitu kwa kimantiki, maana Muislamu si Mwarabu, Mwarabu si Muislamu, kimantiki. Kisha baada yake na zile jaliati ambazo kwamba zimekwenda katika mahala wameishi, kila mmoja apigania jalia yake iwe na nguvu zaidi. Ajaliatul Hindia, ajaliatul Sawahilia, ajaliatul Maghribia, ajaliatul Jazairia. Utaona sasa mpaka kwa misikiti wanajalia. Wengine hutukua hatua zaidi kuliko hiyo, wakatukua kabila hasa. Akiuliza mbenda kasali msikiti fulani, uliza imamu nani? Akamba ni fulani. Akamba si kabila yangu, mimi nataka imamu kabila yangu. Na kitu ambacho kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam awwalu khutwa alitukua katika Uislamu ni alwahda, akafanya wahda. Weangalia almuslimuna alawail walikuwa hawajui kabila, na walipokuwa wamekuwa wengi, Mtume aligawanya zijani ziwili tu bila kabila, aligawanya almuhajiruna na ansar. Basi atakayemaka yoyote hangula muhajiruna, Sayyidina Abubakar muhajir, Sayyidina Ali ni muhajir, Sayyidina Bilal ni muhajir, Sayyidina Ammar bin Yasir muhajir. Hanabii hawa hukutana namna gani? Suhaib Rumi ni muhajir. Alipokwenda Madina aliwapa jina wote al-Ansar, na filhali pale palikuwa pana zile kaumia hali ya juu baina Aus na Khazraj, walisahau wakajiona ni Ansari tu. Kisha baada yake na maimamu wetu pia nao wakawapa majina baada ya sahaba, wakaita tabiina. Basi tabiina bila kuangalia kabila. Aktharu tabiina ni mawali, ni watu ambao kwamba hawana asili, lakini walikuwa aimatu din, wakaondosha ile kabila kabisa. Kisha baada yake, baada ya kuwa na wahda ambapo ndio kubwa na ndio mahala Waliopajua mawaqi' dhaifu kwa Uislamu ni tashtiti. Ule mfano ulikanao farq tasud, hakuna usojua divide and rule, ambao kwamba ni siasa mbaya sana itumiwao mahala popote. Ukitaka tauhini ya jambo lolote litie tafrika, jambo lolote, hata biashara pia mkiwa na tafrika huwa hudhurika. Tuangalie hapa kwetu Kenya, kuna hizi matatu masala za kwenda Malindi na Mombasa, kila mmoja akiondoka kwa safari yake bila nidhamu, wote kukosa watu. Lakini wakipangia kwanza ondoke huyu kisha ondoke huyu, wote hupata na wakapata kwa ala wajhi musawati. Basi na katika mambo na tukisaidiana ni kubwa. Kisa maarufu watu kutegemeza kwa sahaba. Baba alikuwa na watoto 10, kawaita akaambia kachukueni simbo, kila mmoja lete fimbo nyembamba. Kaambia haya zifungeni pamoja, kafunga pamoja. Kaambia haya zivunjeni. Kila mmoja akashika kuzungumza, zote 10 zimefungwa kamba moja, hazivunjiki. Jaribuni, atakuvunja pesa zawadi, kawahimiza kawahimiza, watoto wakashindwa. Kaambia fungueni, kila mmoja shiko yake, haya vunjeni. Kila mmoja kaivunja yake sale. Kamuona pale mlikuwa ni wahda, haikuvunjika. Hapa mmekuwa na tafrika, kila mmoja amevunda. Wa inma yakulu dhibu min alghanami alqasiya, mbwa mwitu akitakula mbuzi au kondoo humwangalia yule uko mbali. Hakuna shujaa kama mbwa mwitu, lakini kiona mbuzi weketi pamoja kuogopa yeye. Akiona kama mbali mbali hujua riziki yangu iko hapa. Na ndio maana Uislamu ukaweka majami alwahda, ikiweka salatul jamaa katika msikiti, ambao swala kusali nyumbani ni khudhu'i zaidi na khushu'i zaidi kuliko msikitini, maana utasali unavyotaka. Lakini la salata li jari almasjidi illa fi almasjidi. Kwa sababu nini? Tamam alwahda. Baada yake ile jamaa yake iko na fadhila, kisha ikakuwa juma. Juma ndio markazi ya wahda ya lile eneo. Ile jamaa ni markazi ya wahda katika ule mtaa, na juma ni markazi ya wahda katika mji au ile eneo kubwa, watu wapate kujuana. Baada yake haikutosheka, ikawa haji. Haji wakalingania watu wote na wakalazimishwa wawe shiari moja, tangu nguo mpaka talbia mpaka kila kitu. Na ndio ikapigania Uislamu kuwa hata wahdatul lugha, maana hakuna kitu kinachoathiri kama wahdatul lugha. Waingereza walipotaka kutawali wamefanyia bidii lugha yao hiyo ndio kubwa katika ulimwengu, ambapo kile kitabu cha tarikhi chazungumza nyuma ya miaka 200 walikuwa zungumza Kiingereza hata watu 50 milioni hawapati nyuma ya miaka 200. Sasa wako watu karibu ya 1000 milioni wazungumza Kiingereza, 1000 milioni. Sasa Mwingereza amekuwa na nguvu ya 1000 milioni, badala kuwa ni 50 milioni amekuwa ni 1000 milioni. Na hii ndio maana siku zote watu wakiwa ni wamoja, hata kama ni kidogo hushinda. Na mwanzo wahani ulikuwa kwa Uislamu ni kudhoofishwa al-khulafa ar-rashiduna, kisha baada yake kudhoofishwa kila dai wahda, kila dai wahda hufanyishwa ndio ni dhaifu. Wayaktuluna alladhina ya'muruna bilqisti minan nas. Ukiwa na msimamo sasa, huyu ataleta umoja wa Kiislamu, utaona kutio dhofi na tauhidi jambo lake, mpaka tukawa sisi tumekosa nguvu. Allah Allah, turudini katika Al-Qur'ani, tushikeni quwwa, alwahda quwwa la yustahanu biha. Wahda ndio nguvu ambayo kwamba haidharauliwi kushinda silaha yoyote ikiwa ni wahda. Na mwisho, na kwa mfano Afghanistan ilipopigana kwa kalimati al-Islami walishinda mpaka Russia katika shida, ilipopigania utawala mpaka leo wamedhalilika. Basi hii ni mfano uko wazi waqi. Basi Mwenyezi Mungu inshallah taala atupe wahi sufufana wa qawi jumuana wa shatit shamla adaina, atutanabahishe mawaqi dhaifu tupate kurekebisha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, khairu dinikum aisaru, bora ya dini yenu ni iliyo nyepesi zaidi. Uislamu ni dini ambayo kwamba ya kitabia kama lile Mwenyezi Mungu, fitratallahi allati fatara an-nas alaiha, ni maumbile ya Mwenyezi Mungu aliyoumbia watu juu yake katika maisha.
ya fardia, katika maisha ya jamaia. Uislamu ni dini ambayo peke yake yatunga hukuk al-insani, zile ambazo kwamba zipiganiwazo human rights, hakuna mahala pangine, ni habrun ala waraqi, ni wino tu karatasini umeandikwa. Lakini Uislamu una hukuk, una hukuki kwanza ya kijana apate tarbia ya Kiislamu kwa namna ambayo kwamba itakanayo bila taklifu na apewe fikra. Una hukuki ya baada ya kuoana, kwanza ni lazima watu wafanye bidii waoane, na katika kuoana mahari yenye mapesi, khairuhunna aisaruhunna sadaqa, bora wanawake ni wenye mahari machache. Kuna hukuki ya awaid aladat. Ulimwengu wa sasa umeharibika kwa adati, hasa kwa wanawake na wanaume. Adatu sayia zimeingia, lazima tufanye kadhaa, lazima mpaka yale mapambo ya nyumbani, mbona sijui kitanda kadha sina, siku hizi umetoka fashion hini, up to date sasa ni hini, sijui juu nini, sijui majina mbalimbali. Kisha kuna mambo ambayo kwamba pengine harusi yaweza kusikia mahari ni yale yale ya kisharia, watu watafurahika, lakini zile zitu zilizopangwa na fanicha sijui na nini na makaramu, leo ndio kushinda mashangazi, leo ndio kushinda mahalati, leo ndio sijui kutoa nde, leo ndio kupamba. Leo ukiangalia zile gharama, miaka miwili huwezi kuzilipa zile gharama. Kisha baada yake kuna na adati bwana, hiyo kuna harusi fulani, kuna nguo sare, kuna nguo sare, lazima tuvae nguo sampuli hii, mume ndiye akatoka, lazima tuende namna hii, ukaenda kule mpaka uchukue senti kadhaa upeleke. Sasa ule mume amekuwa yeye hutumia zile adati tu, zile mambo ambayo kwamba yamezuka, na mwanamume naye una mambo yake, muda ufanya hili, muda ufanya hili, hasa katika zawaji, kuoa, yataka sana tukitangamana tusaidiane, kisha yale mambo ambayo kwamba yako kharij na lawazim yasifanywe ni lawazim. Tuate mtu tusaidiane kwa namna ya kuishi kile kile ambacho kwamba utakifanya, na mtu amekulazimisha wewe upite katika hududi, mwambie basi fanya ni wenyewe. Leo watu wako na msimamo namna hiyo, ingekuwa ni ajabu. Watu wa zamani wakifanya harusi fupi kabisa, pengine itakuja mtu hatake pale pale amuoze, kisha amwambia mtukue mke wako, basi hakuna sheria yote. Sio kusifanye furaha, la, kufanya furaha basi ambapo kama furaha kama ile haina gharama. Kisha baadaye kusiweke sharuti, lazima tufanye jambo kadhaa, tufanye jambo kadhaa, tufanye jambo kadhaa. Lazima kuwe na taasir, tuiondoshe, tuweke ni taisir, hasa ulimwengu wa sasa ambao ni ulimwengu ambao kwamba una azma ya iktisadia mbaya sana. Tupatacho hakitoshi katika maisha ya sasa. Zamani watu walikitosheka kwa kichache, bali watu wa zamani walikitosheka bila ya kupata. Ile mujtamaa wenyewe walikijuana shida, utaona watu wote walikila na hakuna apataye. Sasa watu wote hupata na hakuna msaada, mpaka imesikilia namna mtu kama kisa tujuacho, bwana alikwenda kutoka Mombasa Nairobi kwenda kumwangalia babake London, kumwangalia mtoto wake London. Baba ule mtoto kampiga simu, baba usije, maanake ekonomi yangu haikubali. Alipofika ka airport akamwambia, lakini nimekisha kuondoka, nimefika. Akaambia sina nafasi ya kuja kukuona, hatukuwa katika bajeti yangu, sikupanga kumpokea babangu, basi uje tusalimiane. Akaambia nenda mpaka tupangane. Baba akaenda mpaka airport, akapanda ndege akarudi bila kumwona mtoto wake, kwa sababu kuongola ugonjwa wa economy na ugonjwa wa budget ambao ni mbaya zaidi kuliko ukimwi ambao basi na majumbani kuna hatari kama hizo. Lazima tufanye taasir, tuiondosheni, sababu binadamu una mengi ambayo kwamba yatamkabili. Tusimamie taalimu ambayo taalimu sahihi, na hizo taalimu imekuwa ni biashara sasa. Kwenda kusomesha hapa hapa mpaka ulipe kadhaa, mpaka ulipe kadhaa. Zamani ilikuwa taalimu ni kuvutwa watu wasome, sasa imekuwa ni ndio kama hizo hadithi ni yasiru wala tuasiru wabashiru wala tunafiru. Sasa iko tanfir, sasa watu kukimbizwa katika mambo ya kheri, kukimbizwa. Hata kuna baadhi ya watu hawaendi kuswali msikitini, msikiti ule kuna siku na mchango, kila siku kuna mchango, na mchango kama ule hujui pelekwa mahala gani. Tusikia mchango tu mchango, sijui kuna nini. Wengine hawendi katika maharusi, imekuwa harusi yuko kibengi pale mlangoni, ukiingia utie senti.
Katika mazishi pia kuna buku handikishwa mpaka ulipe kuhudhuria mazishi. Mpaka imekuwa dini yetu imekuwa na dhiki sana. Tujaribuni takhfifu al-azma, tusaidiane, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi wal udwan. Tusaidiane katika mema na kumcha Mwenyezi Mungu, na tujaribu turekebisheni majumba yenu. Mwanamke asimkalifishe mtu mke wake mume, na mume asimkalifishe mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema itakuja akhiru zamani, zama mwanamume ataangamia kwa ajili ya mke wake, atamkalifisha mambo asiyoweza mpaka mwanamume auze siku zake zote, na mwanamke ataangamia kwa ajili ya mume, mume atamla ule mwanamke mpaka mwanamke auze skurubu zake na bangili zake kwa ajili ya kumstiri mume, na kula mume kustiriwa kufanya kubwa zaidi mpaka mume mwanamke akimalizikiwa kabisa ampige na talaka, ndio zawadi zake zikubwa. Haya, nenda kwenu, huna tena kitu. Amekuwa ule ni amepamba muhallatu, amerudi ni atila, hana chochote, amezimaliza mume na shukurani hakuna. Zamani kama wanawake hana shukurani, sasa wanaume ndio hawana shukurani. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
تفضل.
Ashiruhunna. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, innama an-nisa'u shaqaiqur rijal. Hakika si nyingine wanawake ni shaqaiq, ni majuo la wanaume. Maana wametoka pahala pamoja, ni mezani moja, hawafai kukhalifiana. Mwenyezi Mungu alipoumba aliumba mwanamke na mwanamume. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, tumeumba kutoka na mwanamume na mwanamke. Na Mwenyezi Mungu ajalie mwanamke na mwanamume wakhalifiane tangu katika maumbo. Mwanamke aumbe kiuke tangu zile kromosomu zake, na mwanamume aumbe kiume tangu kromosomu zake. Lakini katika wao ameajalia na ulfa wazoeane. Ndio lazima Mwenyezi Mungu ajalie mke amhitajie mume na mume amhitajie mke. Subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha, kila kitu kina zauji cha pili chake. Sasa mwanamke alipojaliwa na ni mwanamke na mwanamume akajaliwa mwanamume, Mwenyezi Mungu akapendelea tu mwanamume ni arrijalu qawwamuna ala nisa, qawwamuna wenye kuwasimamia, si musaitiruna kama ile wengine, si kwa rijalu musaitiruna ala mqawwamuna, wasimamie. Kusimamia kule afanye lile jambo namna lile, wewe umsimamie tu, maana yake umpe tarkibati na tartibati namna ya kufanya. Na watu wakioana ni maana waishi maisha ya watu wawili wenye kusaidiana, si maana ni kuingia katika utumwa au katika riki daim. Maana wewe mwanamke umeingia tena riki daim, na pengine kwa bahati mbaya mwanamume ameingia katika riki daim. Ni lazima kutauzie namna kuishi ndani ya nyumba. Hata katika hadithi na kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha kana fi baiti fi ala mihnati ahli, alikusaidia watu nyumbani kufanya kazi Mtume.
الصلاة والسلام.
Kama kuna kitu cha kusaidia alikisaidia, alikizungumza na wake zake, alikishindana nao mbio, alikistahimilia zile shida zao.
اللهم صل وسلم.
Matatizo yalikuwa katika mujtamaa wetu, imekosekana ile aya waashiruhunna bilma'ruf. Muashara, muashara ni kutangamana kabisa, bilma'ruf, kwa namna ijulikanayo, au kufasiriwa na nyingine, wala hunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf. Lahunna ni haki wapewe wao, mithlu alladhi alayhinna, kama wao na haki lazima wafanye bilma'ruf, lakini kwa kuelewana. Hata baadhi ya mambo mwanamke lazima akhafifishe baadhi ya matalibu yake kwa mume, na mume akhafifishe baadhi ya matalibu yake kwa mke. Katika tarbia lazima umur kharijia yote asimame mume, umur dakhilia yote, shughuli dakhilia asimame mke. Hapo ndio maisha atajua. Taalimi ni wajibu wa mume. Tartibi manzili ni lazima mwanamke awe na tartibi manzili, mpaka watu wameishi kwambia alhayatu saida wenyewe anakwambia. Leo masikitiko makubwa, huu tafatuhu ya ulimwengu, kuna baadhi ya wanawake hawataki kabisa kushughulika na nyumba, wako tayari wamweke mtumishi, wamlipe, watoe gharama, yeye saa zote ima hutembea, huo ndio akhas, Au una ovu zaidi, hata ameajiriwa yeye na fulani, una kifaya, kifayatul umri unayo, kifayatul aishi unacho, awe ameatupa jana zake sababu hawana tarbia, hawana akhlaqi, amemwatia mtu ambaye kwamba hujui ule mtu una mablaghi gani ya mahaba ya vijana au mablaghi gani ya adawa. Wewe ende zako, ukirudi waone jana basi jana kuite pale baba mama baba mama, bila kujua. Lazima wewe mama uwe na tarbia hata katika jambo dogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita kama mwanamke mshia kijana, yule kijana hulia, yule mama kaambia yule kijana, nyamaa nitakupa, nyamaza nitakupa. Yule kijana kanyamaza. Mtume kaambia utampa nini? Ah, nitakupa tende. Iko wapi? Asina. Kaambia lete mtoto nishike, kamtafutie tende. Usimwambie mtoto nyamaza nitakupa, na amenyamaza hukumpa, utampa fikra ya kadhibi tangu dogoni. Mtoto mdogo Mtume atakapate fikra ya sidqi, fikra ya shajaa, fikra ya masulia. Na hii ni kazi ya baba, kazi ya tarbia ni kazi ya mama. Ni lazima mama ashughulike kwa kazi zake na baba. Mababa wengine hutoka haujulikani wendapo, hasa katika watu wale wapata bahati kupata mishahara ya bure bila ya kazi. Hakuna kitu kiumizacho kama bure. Basi atakwenda atapanda magari ende huku, wengine kwa bahati mbaya watumie miraa, wengine watumie foka ya miraa hizo brown sugar, sijui watumie nini, aiate nyumba, na akiulizwa awe mkali, na akija nyumbani imekuwa si nyumba, ni wakari ya kupumzika tu, amechoka huko. Kiga bwana mke usinenda bwana taabani mimi usinitafish, wata ndeka alale, alale, kiamka toke ende zake. Amekuwa mwanamke afadhali mtumishi kama ule mwanamke, na mwanamke astahimili kwa sababu satri hali. Huyo ni baadhi ya wanaume na baadhi ya wanawake atakuwa na ile tafatuh wenyewe kwamba taharrur, atoke ende zake atembee kwa marafiki na pende hapo na pasokendeka ende, na hana ruhusa mume kumuuliza toka wapi, kwa bwana hunilishi mimi hujilisha mwenyewe, wata ni starehe bwana. Na utaona na watoto nao wamekuwa ndio majeuri zaidi. Baba akitaka kwambia mtoto, mtoto usifanye hivyo, kaambia bwana hakuna tena masala yenu, huyo koloni wenu bwana, mimi nina khiari, mimi nina khiari, na ukifanya nenda kushtaki. Kana kuna mahala maalumu pa child care pale watoto kuhifadhiwa, nenda kushtaki baba amenifanya kazi. Na kutuma na mtoto uko tayari kwenda kushtaki babake, babake amenitukana, aje afanyie bahthi, kwa nini kumtukana mtoto wewe? Imekuwa sasa maisha hakuna tena, kama alizungumza yule Daktari Mustafa Mahmud. Zamani alikuwa mtu kifurahika kwa jambo dogo. Sasa watu wana zile wasailu tarfihi, lakini hakuna watu wenye dhiki kama sasa. Mtu atatoka hata chini ya mti tokete na peke yake na marafiki zake, awe na inshirahi hali ya juu. Hata kwenda safari alikuwa afikiri itafika lini, atarudi lini, atakuwa na inshirahi. Sasa ukienda safari, ndege ikichenda dakika 5 utaanza kuangalia masaa, kupiga meza na maana tuishi maisha ya buasai sasa. Ukienda nyumbani una dhiki, ukienda kazini una dhiki, mpaka tumekuwa sisi hatueleweki, twenda wapi, tutoka wapi. Kwa sababu tuomba Albaitu Said ijengwe kwa ulfa, ijengwe kwa muashara hasana, kama na Qur'ani, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Ile wao ni mutlaq aljami, sio kama fasiri nyingine, kwanza mpendane kisha msikitikiane. La, msikitikiane na kupendana. Kila mmoja mwanamke ajione mwanamke afanye haki zake na mume amkumbuke mume ampe haki zake, na kijana akumbuke una wazee. Tutakamane kwa uzuri ili tuwete maisha mazuri. Haya ndio machache ambayo tunaweza kueleza katika tangamano zuri. Laalla Mwenyezi Mungu ajalie kama lonena wataiha udhunun wa'ya, yapulikia shikio lenye kusikia, tutanabahi kwa machache, tusiharibu mengi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.